بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Mahi Salafia Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari حفظه الله تعالى, tulifikia an-nuqtatu as-sadisa, ذكر بعض سمات ومعالم المنهج السلفي أو السلفية. Nukta ya sita nao ni nukta inayozungumzia baadhi ya alama za manhaj ya wale wema waliotangulia. Qala حفظه الله: تقرر مما مضى أن السلفية هي الصراط المستقيم. Mebainika kwa yale ambayo tuliyatanguliza huko nyuma kuwa salafia ndiyo njia iliyonyooka. Man salakaha naja wa man tarakaha dhalla wa ghawa wal iyadhu billah. Mwenye kuifuata njia hii ya hawa wema waliotangulia, huyu basi atakuwa ameokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia ameokoka kutokamana na upotofu hapa duniani. Na yote mwenye kuiwacha hii njia basi atapotea, waliyadhu billah, na ataangamia. Lidha falihadha almanhaj almubarak ولهذه الدعوة المباركة جملة كبيرة من المزايا والسمات البارزة. Sababu hiyo ukitizama hii manhaj mubarak na hii da'wa iliyobarikiwa, kuna jumla kubwa ya alama za wazi ambazo zaitofautisha kutokamana na da'wa nyinginezo zisizokuwa za haki. وهي باختصار, kwa kifupi, simatu wa maalimu da'wa wa manhaj an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi min ba'dihi la ghayr. Kwa kifupi ni alama za da'wa na manhaj, mfumo aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake baada yake, wala sio vinginevyo. Kuna watu wakisikia lafdhi ya salafia na manhaju salaf, wengi katika watu wamelishwa kasumba kiasi cha kuwa huwa wanashaka na hili lafdhi. Utawaona ni kama hawana raha na hili lafdhi kwa sababu ya duatu su min ahli albid'a, katika wazushi, min alhizbiyin walkhurafiyin, namna walivyojenga fikra za watu juu ya hii da'wa. Lakini ukweli wa mambo, ili ufahamu kwa usahali, da'wa hii na mfumo huu ni ule aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake baada yake, wala hakuna chochote kingine, ni hayo tu, vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake, hakuna zaidi hapo. فمن معالم وسمات هذا المنهج أو هذه الدعوة السلفية أولا تحقيق العبودية لله جل وعلا.
Katika alama za hii da'wa, za manhaj hii ya haki, jambo la kwanza kabisa ni kuhakiki kule mja kuwa ni mwenye kumwabudu kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, awe mja ni mtumwa wa kikweli kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala, ampwekeshe katika ibada zake zote, bimaana awe na tauhid. ثانيا تحقيق تجريد الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Alama ya pili ni kuhakiki kule kuvua yoyote katika kumfuata isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana hakutangulizwi kauli ya mtu yoyote wala amri ya mtu yoyote juu ya yale atakaoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثالثا لزوم فهم السلف الصالح رضي الله عنهم للأدلة الشرعية، kulazimiana na ufahamu wa wale wema waliotutangulia radhiallahu anhum katika kufahamu dalili za kisheria, wa adami alkhuruji an dhalika, na kutotoka nje ya ufahamu huo, kwa ukajifunga na ufahamu wa wale wema waliotangulia. Kiufupi, mpaka hapa tulipofikia tuzungumzia Qur'an, Sunna kwa ufahamu wa masahaba, si ufahamu wangu mimi wala wewe, kwa sababu wao ndio waliofahamu kile walichofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa lugha yao ilikuwa ni lugha ya Kiarabu kwa kuzaliwa, hawakuhitaji kusoma ili kufahamu lugha ya Kiarabu, walikuwa wakielewa kila alichokuwa akiwafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yoyote anayetaka kuitabikisha Qur'an na Sunna awatizame masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifahamu vipi Qur'an na Sunna, sababu wao ndio wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii manhaj ilikuwepo katika maisha yao, yani kila jambo lilokuwa wakilifanya katika maisha yao katika hii dini lilikuwa laambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi'a, الحذر والتحذير من البدعة والمبتدعة. Na hapa ndiyo palipojengea chuki ya watu wengi sana dhidi ya walinganizi wa mfumo huu, kuwa katika misingi ya hii da'wa, katika alama na sifa za hii da'wa ni kutahadhari wafuasi wa hii da'wa na kutahadharisha watu kutokamana na uzushi tosha la na wazushi. Ule uzushi wenyewe watahadharisha watu nao na kuwatahadharisha watu kutokamana na wazushi. Na huu msingi kama nilivyotaja ndio umejenga adawa ya wengi katika watu dhidi ya hii da'wa, kwa sababu wamefichuliwa ile mipango yao ya kutaka kuongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayapo, hata katika mambo ya kidunia. Kwa mfano, katika baadhi ya serikali leo za Kiafrika, wale viongozi wameamka wakaanza kufanya jambo ambalo mara nyingi tuwasikia watu wakisema kutumbuliwa. Mtu amebeba vyeti vya urongo akaingia katika kazi fulani, ana cheo kikubwa, kumbe vyeti vyake vya uongo, si vya kweli. Sasa huyu akishakamatwa akaambiwa, we hapo umedhulumu. Kuna wengine ambao wana halali hawakuingia kwa sababu ya we muongo uliyetunga tunga vitu ambavyo si vya kweli, kwa hivyo wewe toka, atampenda tena yule mtu? Sasa ukija katika dini, watu wa bid'a wamezua vitu vingi vya uongo uongo wakavipachika katika dini ya Uislamu. So hii ni katika dini ya Uislamu. Na nikizungumzia watu wa bid'a, akili zako zisiende kwa masufi peke yao, la, hapa waingia ndani masufi, makhawarij na wengineo wote waliozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlus sunna wakafichua wakasema hili halimo na hili halimo na hili halimo, na huyu anayewaamrisha haya tahadharini naye, kaeni mbali naye. Lini atampenda mtu kama huyo? Bila shaka atakuwa na chuki kubwa sana Kwa kuwa zile njama zake anazozifanya sasa ziko wazi kwa Waislamu, washamfahamu nani. Khamisan, alwasatiyatu baina alghuluwi waljafa. Katika alama na sifa za manhaji hii ni kuwa kati na kati, hakuna kutupa mipaka wala kuacha kufanya ususuavu kiasi cha kuwa lile jambo ukaliwacha kabisa. La, uko kati na kati, baina ya kutupa mipaka kufanya ghulu na baina ya kuacha mpaka ukawa katika nini? Aljafa. Sadisan, athabatu ala alhaqi, kubakia imara katika haki ni alama katika alama na sifa za hii manhaj, kubakia imara katika haki. Sabian, alhirsu ala alijtimai walitilaf ala alhaqi wa bilhaqi, kuwa na pupa ya kuwa kitu kimoja, kukusanyika kuwa pamoja, lakini juu ya haki na kwa haki. Hauwezi kuwa kitu kimoja na mtu wa batil. Ni lazima kuwa kitu kimoja, muwe kitu kimoja katika haki, tena kwa haki. Na hapa ndio baadhi ya watu hawapafahamu hao. Waislamu wawe kitu kimoja, ndio wawe kitu kimoja, lakini katika haki, si katika batil. Huwezi wewe kubakia katika batil yako kisha ukalingania umoja upi ambao wewe hutaki kuiwacha hiyo batil uliokuwa nao. Sababu umoja kama huu utakuwa ndani ya nyoyo bado watu wana chuki zao, lakini wakadhihirisha kuwa wako pamoja, na ni umoja wa uongo, umoja wa Kiyahudi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza katika kitabu chake kwa kusema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kiwaona utadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao haziko pamoja, kila mmoja ana yake. Huo sio umoja unaolinganiwa na hii da'wa. Umoja unaolinganiwa na hii da'wa ni umoja katika haki, juu ya haki. Thaminan, nabdhu alfurqati walikhtilaf. Bila shaka ukilingania katika umoja ni kuacha ikhtilaf na furqa inayokuwa baina ya Waislamu. Tasian, alhirsu ala tahsil alilmi an-nafi', kuwa na pupa katika kupata ilmu iliyo na manufaa. Na hili ni jambo ambalo lau kama watu watakuwa na insaf wataliona baina ya ahli sunnati salafiyin. Hakuna watu wanaolingania watu katika kuisoma dini yao kama ahli sunna. Na hao wengine pia wakisema kuwa watu wasome, yeye mwenyewe hataki kusoma. Yeye anayezungumza watu wasome hana muda wa kusoma wala hana muda wa kukaa chini kuwafundisha watu kusoma. Kina ahli sunna, na hili ni jambo ambalo laonekana wazi, hakuna mtu aweza kulipinga kuwa wamejishughulisha na ilmu na kuwashughulisha vijana wa Kiislamu katika kuitafuta ilmu ya kisheria, kwa sababu ni katika misingi ya hii da'wa kuwa na pupa ya kupata ilmu iliyo na manufaa, wa nashrihi baina nnas, na kuieneza hii ilmu baina ya watu, wa da'watihim ilayhi, na kuwalingania watu katika hii ilmu, watu kuitafuta, ma'a sabri ala al-adha fihi, pamoja na kuwa na subra juu ya udhia unaoupata katika jambo kama hilo. Kuna watu hawafahamu, hata ukazungumza nini wewe wazungumza, wao hawakufahamu wazungumza nini. Wataka subra, polepole uwalinganie. Na kuna wengine wapenda kuudhi watu, tabia yao tu, apenda kuudhi watu. Kuna watu ni khulqa yao wao kuudhi wenzao, haswa maduat, walinganizi, wapenda sana kuwaudhi, kwa sababu pengine kinachozungumzwa pale chaenda kinyume na matashi na matamanio yake. Kuna mambo yeye ayataka, lakini yule mlinganizi azungumza kinyume. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo huyu mlinganizi ampinga yeye kutokamana na kutangulia kuyafanya. Sasa ni lazima kuna baadhi ya watu watajenga chuki na udhia fulani dhidi ya yule mlinganizi, atakikana awe na nini? Na subra juu ya hayo. Ashiran, al-amalu bil-ilmi, kutendea kazi ilmu. Hapa ametaja baadhi ya sifa na alama za hii manhaj adhimu, manhaj ya salafu salih. Na Ziko tena sifa nyingine nyingi, lakini hizi ni katika zile muhimu kabisa ambazo amezigusia. Qala wa hadhihi almaalim ayuha alahibba adillatuha kathiratun liman ta'ammala nusus alwahyayn wa sirata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Alama hizi tulizozitaja ayuha alahibba, dalili zake katika Qur'an na Sunna ni nyingi sana kwa yule atakayezingatia nusus za Qur'an na Sunna na kuzingatia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. ومن الأدلة الجامعة لتلكم المعالم حديث عظيم جليل، وهو حديث العرباض ابن سارية رضي الله عنه، وقد مر معنا غير مرة. Na miongoni mwa dalili zinazokusanya hii misingi na hizi alama tulizozitaja hapa nyuma ni hadithi hii adhimu iliyopokewa na sahaba al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, na tumetangulia kuitaja zaidi ya mara moja huko nyuma. Wa fi i'adatihi ifada, na katika kuirejelea hapa kuna faida. Qala radhiyallahu anhu, huyu sahaba asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwapa mawaidha masahaba wake, nyoyo zikaingiwa na hofu kwa yale mawaidha aliyokuwa akiwapa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadharafat minha aluyun, na macho yakatoa machozi ya masahaba kusikia yale mawaidha aliyowapa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqulna, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, kaannaha maw'idhatu muwaddi'in fa'awsina, mawaidha uliyoyatoa wewe yamefanana na mawaidha ya mtu ambaye atuaga, ni kama wataka kuaga dunia ya Rasulullah, basi tuusie kabla hujaondoka, tupe wasia ili tushikamane nao wasia kama ule. Wallahi, lau kama sisi Waislamu tuna akili vizuri, akili zetu ziko sawa sawa na tufahamu umuhimu wa neno wasia, basi hii hadithi daima atakana Muislamu aisome na kuizingatia, kwa sababu ni wasia unayetoka kwa anayemtakia kheri mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tusikie ni wasia gani aliyowapa Mtume sallam masahaba wake, na ni wasia kwetu sisi Waislamu kiujumla. Mtume sallama akawaambia, usikum bitaqwallah, na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasam'i wat-ta'a, na kusikiliza na kutii. Sikilizeni na muwatii nani? Viongozi wenu. Wa in ta'ammara alayka 'abdun, hata akiwa kiongozi wako ni mtumwa, sikiliza na utii, kwa sababu Mtume sallama alijua uzito wa kiongozi katika hii sheria. Na nyote mwaona ile tabu nyingi nchi za Kiislamu leo imepata kwa sababu ya kutowatii viongozi wao, ile hali ikawa kama ilivyo leo. Yani lau kama wangelikuwa makafiri wamefanya hivi, hawana mwongozo wale kufaru, lakini Muislamu ambaye Mtume za sallama amempa huu mwongozo, kisha juu yake au khalifu huu mwongozo, iwe sisi ndio tupata tabu katika huu ulimwengu kuliko watu wengine, na mfumo tushafundishwa na Mtume za sallam, bila shaka ni upungufu mkubwa sana kwetu sisi kwa kutofuata huu wasia. Sikilizeni na mutii viongozi wenu, hata akiwa kiongozi wako ni mtumwa. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwani hakika atakayepewa umri akaishi muda mrefu kati yenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi sana. Na ikhtilafu zinazokusudiwa hapa si ikhtilafu za kifiqi, zile ambazo masail ambayo yasughu fiha alkhilaf, la, Hapa yakusudiwa khilaf katika misingi ya dini ambayo haikubaliki kisheria. Mtaona ikhtilafu nyingi mpaka baadhi ya watu leo ambao hawajasoma dini yao utawakuta wasema hata tumechanganyikiwa, hatujui nani yuko katika haki. Soma, tafuta ilmu, utajua haki iko wapi, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika haki. Mtume SAW sallama alivyotaja haya maradhi ya kuwa kutakuwa na khilaf, qal fa'alaykum bisunnati, basi na wahusieni mshikamane na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo na sunna za makhalifa waongofu, wale makhalifa walioongoka. Addu alaiha bin nawajidh, shikamaneni na sunna hiyo kwa magego. Kushikamana na kitu kwa magego ni kinaya hapa ya kuonyesha namna anavyotakikana ashikamane na nguvu mtu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu kama huyu aitwa mutashaddid. Leo katika mujtamaa wetu anayeshikamana na sunna kisawasawa aitwa mutashaddid. Kivipi? Wanzidi bwana, kila kitu sunna sunna. Ukisikia mtu amekwambia hivyo, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wewe uko katika hawa addu alaiha bin nawajidh. Yani ukishamuona wewe mlinganizi hana habari na kuamrisha watu kushikamana na sunna kisawasawa, basi ujue hapa kuna matatizo hapa. Usawa ni kuwa watu washikamane na sunna kwa magego, wasiziwache. Hata zile sunna ambazo ni mustahabba usiwache kwa kadri ya vile utakavyoweza. Shikamana nazo kisawasawa mpaka mandhari yako mtu akikutizama au na sunna za Mtume SAW sallam kuanzia kichwa mpaka miguu. Ama akiangalia kichwa ona boksi, jamaa akapiga chinja kisawasawa. Akija kwenye ndevu kama hakusunza zote basi amenyoa o. Ukija kwenye nguo yako chini sasa, juu amevaa nguo imechorwa picha ya Bob Marley na bangi hivi wavuta. Huko chini ameburuta ilo suruali mpaka chini kule. Sasa huyu kuna sunna gani waiona kwenye sura zake kuanzia juu mpaka chini? Bali hakuna alama tu ya kukuonyesha kuwa huyu Muislamu, huyu Muislamu. Waweza kumpita bila kumtolea salamu, si kwa kumdharau, la, kwa kuwa hujui ndiye ama siye. Lakini ukamwona mwingine kuanzia kichwa, ukiangalia uso wake waonyesha nuru ya sunna, ndevu ziko sawa. Ukiangalia pengine amevaa kanzu nisfu saq, mwendo wake ni mwendo wa heshima, akimuona mwenzake atabasamu, ni sunna, sadaqa, atolea salamu wenzake, pengine ana mswaki wake wakati wa swala maudhu ama wakati wote apiga mswaki auregesha mfukoni. Mfano ukimwona mtu kama hivi, ukimuona kuanzia juu mpaka chini, waona nini? Waona sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Na namna hii ndiyo anavyotakikana Muislamu kuishi. Addu alaiha bin nawajidh. Kisha akaonya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema wa iyyakum wa muhdathatil umur, na waonya kutokamana na mambo yaliyozuliwa, mambo yaliyozuliwa katika dini. Kwa nini leo tukiwaonya watu kutokamana na bid'a mwakasirika, wakati ndiyo sunna ya Mtume sallam alituhusia kwa kututahadharisha kutokamana na bid'a? Sasa ikiwa ulinganizi wako hata siku moja huwaonyi watu kutokamana na bid'a, uko wapi wewe na usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wale wenye kulaumu msilaumu, mwanzo tizameni, hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema fa inna kulla bid'atin dalala, kila bid'a, kila uzushi katika hii dini ni upotofu. فتأمل معي بارك الله فيك ما في هذا الحديث الجامع من الفوائد المظهرة لمعالم هذا المنهج السلفي. Hebu izingatie pamoja na mimi barakallahu fik hii hadithi ambayo ndani yake imekusanya faida nyingi sana, faida zinazodhihirisha sifa na alama za hii manhaj ya salafu salih, almanhaj salafi.
Ndani ya hii hadithi kuna faida. Qala fafihi alwasiyatu bitaqwa Allah azza wa jalla. Jambo la kwanza kabisa tuhusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi infadhiha tahqiqun lil'ubudiyyati lillahi azza wa jalla. Na mtu katika kutekeleza wasia huu hapa ndiyo iwahakiki ule utumwa wake na kumwabudu kwake nani? Allah azza wa jalla kisawasawa. Sababu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. وفيه الوصية والأمر بلزوم سنته صلى الله عليه وسلم. Na ndani ya hadithi hii pia kuna wasia na amri ya kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي إنفاذها تحقيق تجريد الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Na mtu kutekeleza huu wasia wa kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ndiyo kuvua kufuata kwa yoyote yule isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وفيه الوصية والأمر بلزوم سنة الخلفاء الراشدين، وفي إنفاذ ذلك تحقيق للزوم فهم السلف رضي الله عنهم كما مر. Na hapa pia kuna wasia watatu mwingine wa kulazimiana na sunna za wale makhalifa waongofu. Na katika kutekeleza wasia kama huu kuna kuhakiki kulazimiana na fahamu ya wale wema waliotangulia kama tulivyotangulia kutaja. Mpaka sasa tuona haya yote tuliyozungumza katika sifa za hii manhaj yapo katika hii hadithi. Haya ameyahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafihi at-tahdhiru min al-bid'ah. Na ndani ya hadithi hii muna faida kutahadharisha watu kutokamana na uzushi. وفي إنفاذه تحقيق التحذير من البدع والحذر منها ومن أهلها. Na katika kutekeleza wasia huu kuna kuhakiki kutahadharisha watu kutokamana na bid'a, na sisi wenyewe kutahadhari kutokamana na bid'a, na wazushi watu wa bid'a kutahadhari na wao, kujiweka mbali na wao. Nafikiri ili mwaliona wazi. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Mtume salama akatuonya na hilo. وفيه أيضا أن من لزم السنة بفهم السلف حقق الوسطية الشرعية. Pia hapa tupata faida kuwa mwenye kulazimiana na sunna kwa fahamu ya wale wema waliotangulia, huyu atakuwa amehakiki kuwa kati na kati katika dini. Qala wal haqiqata baina al-ghuluwi wal jafa. Bila shaka mwenye kushikamana sunna atakuwa kati na kati, baina ya kupita mipaka na baina ya kuwa msusuwavu. Wakana ala alwasati baina tarafay naqid, atakuwa kati na kati baina ya pembe mbili hizi ambazo kila moja iko kinyume na mwenzake. Wafihi aidan التحذير من الفرقة والاختلاف المذموم. Pia hapa kuna tahadhari kutokamana na furqa, kutengana na ikhtilaf ambayo imesimangwa, liqauli sallallahu alaihi wasallam fasayara ikhtilafan kathira faman lazima amina al-ikhtilaf al-kathir. Mwenye kulazimiana na sunna za Mtume sallam na kulazimiana na hii manhaj na hizi sifa zilivyotajwa hapa, huyu atakuwa ni mwenye kujiepusha na kujiweka mbali na hii ikhtilafu nyingi iliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia sema wa hadha at-tawjih an-nabawi yatadhammanu nassan wastinbatan الأمر بالاجتماع والائتلاف بالحق وعلى الحق وللحق، لقوله فعليكم بسنتي إلى قوله عضوا عليها. Ukiangalia haya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kwa nas na kwa istinbat kuna amri ya watu kuwa kitu kimoja na kushikamana katika haki juu ya haki na kwa ajili ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa'alaykum bisunnati, mpaka kufikia addu alaiha bin nawajid. Wa min al-ma'lumi al-bayyin annahu la yumkinu tatbiqu hadhihi al-maani wa dhuhur hadhihi as-simat illa bil-ilmi ash-shar'i an-nafi'. Na hapa ndiyo yaja katika sifa na katika miongoni mwa misingi ya hii da'wa kutafuta ilmu iliyo na manufaa.
Haya yote huwezi kuyatekeleza mpaka uwe na ilmu iliyo na manufaa ndani yake. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah: الخير والسعادة والصلاح والكمال منحصر في نوعين. Khairi na kufaulu na kutengenea mambo na ukamilifu kwa ikhtisar wapatikana katika vitu viwili peke yake. Ukitaka khairi yote na saada, ukitaka kutengenea, ukitaka ukamilifu, basi katika vitu aina mbili: fil ilmi nafi' wal amali salih, katika ilmu iliyo na manufaa na amali njema, bimaana kuitendea kazi ile ilmu uliyosoma iliyo na manufaa. Hapa ndio kuna khairi yote ya dunia na akhira biidhnillahi taala. Katika kikao kitakachokuja sasa tutaanza kutaja adilla ya kila mojawapo katika zile simat au alama au sifa tulizozitaja huko nyuma insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.